E bana, kuna ambacho amekifanya Diamond Platnumz baada ya Harmonize na yeye kuweza kutupa kionjo cha single, ile ngoma ambayo itapatikana kwenye albamu yake ya The High School Music Album ambayo iko mbioni kudondoka siku yoyote. Sasa Diamond naye ameweza kutupa kionjo ambacho nakusogezea tu ili uweze kukisikiliza kionjo chenyewe.
Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah. I feel so good tonight. I wanna get drunk tonight. Wanna make love tonight. Make babies tonight. I feel so good tonight. Get tipsy tonight. Wanna make love tonight. Make babies tonight. Don't want destruction. I don't want troubles, no one yeah.
This one goes to all single ladies and gentlemen out there. Killer. 'Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. So many bitches on my Instagram. Everybody wanna be with me. I don't know who is real to me. I used to play them as bubblegum. Having two girls at the same time. Threesome, it's awesome. Now I can't do that anymore. The reason why me I take my time. I don't wanna waste somebody's time. Just wanna get to know you better. If you love me or you love my paper. I need a girl to be my wife. Spending together the whole life.
Umekisikiliza kionjo cha Diamond Platnumz cha ngoma yake baada ya Harmonize naye kuweza kudondosha kionjo cha ngoma yake ambayo itakuwepo kwenye albamu yake mpya ya #SwahiliNation. Watu wanauliza vipi, umeionaje hiyo ngoma? Unajua ya, kwa sababu tumeisikiliza wote, unaweza tu kasema umeionaje, ni nzuri kuliko hashtag single ya Harmonize, single ambayo mpaka sasa hivi bado iko mjini na watu wengi wanaifuatilia, na ndio maana nikakuambatanishia hicho kionjo cha Diamond, lakini pia nikakuambatanishia na kionjo cha Harmonize. Wasanii wote hawa tunawakubali, wote ni wasanii wa kibongobongo, si hatuna utimu, sisi ni mapresenter, tuko kwa ajili ya media, tuko kwa ajili ya kuhabarisha. Kazi ni kwako wewe kuweza kujaji, kusema tu ya kwamba okay, maybe Diamond amefanya vizuri, hashtag ngoma ya Diamond ni nzuri na tumeona ni mikono S2Kizzy, lakini unaweza pia ukazungumza kwamba okay, ile hashtag single ambayo imetoka kwenye mikono ya mzungu wetu yule producer ambaye anafanya kazi na Harmonize, unaweza tukazungumza kwamba okay, this one kutoka kwa Mr Simon iko bomba zaidi kutoka kwa Harmonize kuliko ya S2Kizzy ya Diamond Platnumz, ama hii S2Kizzy ya Diamond Platnumz iko bomba zaidi kuliko hashtag single ya Harmonize kutoka kwa Mr Simon mwenyewe. Tunajua tu ya kwamba watu wote ambao wako karibu na Diamond Platnumz wamesema kwamba kuna mikwaju inadondoka hivi karibuni kutoka lebo ya Wasafi Classic Baby ambayo ni ya moto mpaka wanatonia huruma. Alizungumza mwenyewe ambaye anahusika kuweza kupakia kazi mbalimbali za wasanii wa Wasafi, unaona, alizungumza yule mmoja kati ya msimamizi wao kwenye upande wa IT, akaweza kusema kabisa ya kwamba katika ngoma ambazo zitadondoka hivi karibuni, ngoma tatu ni hit song. Anawaonea huruma wote ambao wanataka kushindana na lebo ya WCB. Hatujajua haya mambo tayari tuliyakataa, tulikubaliana kwamba kila kinachoachiwa kutoka kwa wasanii wa kibongobongo tukimjumlisha Harmonize, Marioo, Diamond, Nandy, Zuchu, Anjella, Country Wizzy, maana Country Wizzy naye ana jambo lake, amesema kwamba atadrop ngoma yake, na Harmonize tumeona akimfanyia promo pia kwamba tunahitaji kutoka kwa Country Wizzy ngoma mpya kwa sababu amecool for a long time, na tunajua kabisa kwamba ile ngoma ya Baby ya Country Wizzy ni ngoma ambayo inafanya vizuri leo, kesho na kesho kutwa, na tungeacha utimu basi ile ngoma tungeifikisha mbali na Country Wizzy angekuwa ni wa level zingine. By the way, tunampa respect yake na ni moja kati ya mtu ambaye anajaribu kufanya mziki fulani hivyo kitofauti sana, yani anabadilika sana. Ni moja kati ya msanii ambaye kweli watu wengi wana appreciate kwa Sababu anabadilika na anabadilika jinsi ambavyo dunia inataka yeye habadilike na dunia inataka mziki wa aina gani. Mimi nikasema nikuchambulie hiyo story kuhusiana na alichokifanya Diamond Platnumz baada ya Harmonize kuweza naye kuposti ile hashtag single yake, naye Diamond akaona kwa nini iwe kizembe, ngoja na mimi nimuonyeshe huyu mtoto, maana mimi ni baba yake na baba atabaki kuwa baba tu, nimuonyeshe kwamba na mimi naweza nikafanya kitu. Sasa kazi ni kwako wewe kuweza kujudge na kusema ni ngoma gani ambayo ni kali kuliko zote. That's why we say kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Davido, lakini pia tuna Diamond, tuna Harmonize, tuna Alikiba. Nani ambaye anafanya vizuri kuliko wengine wote? Davido amecool, ameamua kuachia watoto wapambane, ambaye ni Burna Boy pamoja na Wizkid. Huku upande wa pili Alikiba amecool, ameacha Harmonize na Diamond aendelee kushindana. Yeye sasa hivi yuko level zake vingine, na ndio tunasema kazi ni kwako wewe kujudge na kutueleza who's the best, ngoma ya nani itakuwa ni tamu na albamu ipi ambayo unaisubiria kwa hamu, ni The High School Music Album ama #SwahiliNation. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Kumbuka tu Mnazi FM ni 87.3 kwa upande wa Arusha. Bye bye.